Afya kwa watu wote barani Africa limeanza huko Kigali, Rwanda, huku zaidi ya mataifa 40 yakiwakilishwa. Mwandishi wetu Saida Swaleh anahudhuria kongamano hilo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kongamano lililowavutia watu 15,000 kutoka mataifa 47 mjini Kigali, Rwanda, madhumuni yakiwa kujaribu kuleta vichwa pamoja, kuweza kutoa huduma za afya kwa wakazi wote bila wasiwasi wa gharama na kuwepo kwa huduma hizi. Shirika lisilo la serikali la Amref likiwa mfadhili mkuu wa kongamano hili, Kenya ikitajwa kuelekea kuzuri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mradi wa afya kwa wote kwenye kaunti 4 zikiwemo Kisumu, Nyeri, Machakos na Isiolo, ila mengi sharti yafanywe.
Of the population, 80% within the country have no form of insurance. And really our focus was on these 80%.
Health should not be like playing the lottery. But that's what it has become in Africa. That if you are born rich, you win. If you are born poor, you lose.
Aidha, sawia na jinsi Kenya ilivyo na bima ya NHIF, Rwanda nayo imezindua mfumo unaowezesha wagonjwa kupata huduma yoyote ile kwa kulipa 10% tu za gharama inayotokana na matibabu hayo, huku serikali ikijitolea kusimamia gharama ya juu. Changamoto kama vile migomo ya mara kwa mara, vifo vya kina mama na watoto chini ya umri wa miaka 5, kutokuwepo kwa vifaa katika vituo vya afya na hata gharama inayoletwa na matibabu zikitajwa.
World leaders, technical experts, community members, and other actors from across sectors will engage in critical debates.
Miaka miwili iliyopita, Kenya ilikuwa na fursa hiyo, makubaliano yote yakielekezwa katika kongamano la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba mwaka huu. Kongamano hili linatarajiwa kukamilika siku ya Alhamisi, huku mataifa yote ya bara ya Africa yaliyokongamana hapa yakitarajiwa kuwafikia mambo yote yaliyojadiliwa hapa ifikapo mwaka 2030. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, kutoka Kigali nchini Rwanda.